Unataka nini mtani? Kichwa mtani unataka nini mtani? Mtani anataka nini mtani? Kula karanga bado, kula karanga. Kula karanga mama, eh? Kula karanga. Alafu tuongeze vitu ili mtani tupeleke tarehe 16. Nipe mambo ndugu yangu.
Mtani anataka nini?
Anataka kichwa. Mtani anataka kichwa. Nasema anataka kichwa chenye kipara. Na sisi kama mashabiki wa Simba tumejiandaa vyema, tunakula karanga, miogo yangu imeisha lakini nimetafuna. Tunaandaa wiki moja ili tarehe 16 bwana wewe ukupe unachotaka kichwa.
Kwa hiyo siku ya tarehe 16 mtanyoa nywele, mtakuwa na kipara.
Bala gani?
Sio sawa, nataka kichwa chenye kipara.
Anakula kitu anakitaka yule. Kuna mabicha wale. Yule amelenga kitu anachokitaka. Kuna kitu chenye nywele na kitu chenye kipara. Ndio ndugu yangu.
Eti mtani anataka nini?
Tena ndio kichwa.
Kwa hiyo tarehe 16 tu kasawa anataka kichwa chenye kipara. Kwa tarehe 16 mtanyoa kipara, mtanyoa nywele zote.
Kuna kichwa laini tumemwandalia, hicho hakiotaki nywele. Kuna kichwa laini tumemwandalia, hakiotaki nywele, hicho ndo kichwa anachokitaka mtani, na ndio maana tunakula nazi, karanga na miogo. Kama semaji la kapu limesema, mwenye kula nazi yale nazi, na mwenye kula karanga atafuna karanga, mwenye miogo ongeze miogo. Sisi tumpinge nani? Sisi ni wawakilishi wa wana Simba.
Wewe mtani anataka nini mtani?
Anataka kichwa,
Mtani unataka nini mtani?
anataka
Wewe mtani unataka nini mtani?
anataka
Mtani unataka nini mtani?
anataka kichwa.
Tarehe 16 wewe ukinifunga mimi, ukinifunga tarehe 16 kalio langu kata. Kata kampe engineer halo. Wewe unifungi.
Kama tunajiamini tuna kikosi.
Hiyo unaahidi.
Na waide kabisa mtani ukinifunga tarehe 16 kata kalio ile moja kampe engineer halo. Mimi wewe unifungi. Unifungi mimi. Mimi kama mganga wa Mbagala niko imara, nasemaje na linda Simba yangu tarehe 16. Mshenyento wewe unaokula mama.
Yaani uteja basi.
Uteja basi, mama hivyo. Hatutaki uteja na Yanga. Kwanza hatutaki kujuana. Dakika 90 zitaongea, tunampa kichwa chake, anaendelea kula sebleni. Sijui umenielewa. Ina maana kwamba hatutaki masiara mwaka huu. Ina maana tumechukua wachezaji ma professional wamefanya vikubwa makubwa kwenye mataifa yao, pia hata kwenye vilabu vyao, na wana wadhifa mkubwa mpaka wanakuja Simba leo. Sijui unanielewa?
Na wana balaa.
Tuna wachezaji, tuna balaa mwaka huu.
Na wenyewe wana balaa.
Nani?
Hakuna balaa, wachezaji wanalazimisha waje kwenye klabu chao waje kuchezea.
Baba. Baba, wewe nikwambie, mtani ana timu. Injinia imetoka pale, mtu anaitwa Aucho ametoka. Mtani nakwambiaje?
Wana balaa konte.
Mlenda ule. Ule mlenda ule baba. Ule wako yuko vizuri. Mtego ule. Ule anaambia.
Wale walikuwa wanamtaka Kante ambaye amechukuliwa Simba, ndio maana akamchukua Baya Conte. Wale tumazunguka nyuma pumbavu wale. Walikuwa wanamtaka mchezaji wa Simba yule, yule nani afana Kante yule. Ndio alikuwa anamtaka yule, akaenda kumchukua yule Conte.
Nipe nafsi kwanza.
Wale sisi tumewazunguka ndugu yangu. Mimi nikwambia tu kweli. Simba iko vizuri. Simba tunakwenda kufanya maajabu mwaka huu. Wasubiri tu.
Leo mnatamani kuona kitu gani kipya leo kwenye Simba Day?
Leo kitu ambacho natamani kukiona kipya
Ni performance ya wachezaji wetu nzuri.
na performance ya wachezaji wetu.
Kila mchezaji aliyosajiliwa tumuone anafanya vizuri ili sio watu wanapasibika tusikate tamaa.
Ya.
Unajua wengi wakiona pengine mchezaji amedelay kwenye mechi. Mashabiki wa Simba kama mtu mchezaji leo tarehe 16 sisi tunataka mishenyento tu washenyente hao watani.
Basi.
Basi.
Jamani.
Hakuna kitu kingine zaidi ya kichwa tu.
Jamani, haina noma mwanangu sana.
Haina shida brother.
Mtani anataka nini?
Mtana anataka kichwa.
Mtani unataka nini mtani?
Tunakwenda kumpa kichwa, anataka kichwa.
Mtani unataka nini mtani?
Mtani unataka nini? Anataka kichwa.
Mtani unataka nini mtani?
Anakwenda kuchukua kichwa laini.
Haina noma, haina noma. Oya, wanetu hapa. Wanetu hapa, hii hapa nipe hayo bwana. Wanetu hapa, wanetu hapa, wanetu hapa. Bwana hao ndio ni Simba yao, au sio? Na kauli yao ndio hiyo. Walitangaza wataletewa kichwa, si ndio? Wanataka kichwa, si ndio?
Wanataka kichwa wale bwana.
Wenyewe wanataka kichwa. Na wao wamesema watawapa kichwa. Kichwa chenye kipara watanyoa nywele, mimi sijui. Kwa hiyo kusema chochote kwenye hili si. Lakini leo tuachie wafurahie siku yao, siku ya Simba Day, au sio bwana? Baadaye Simba anakichapa na Gor Mahia kutoka Kenya. Watu wanataka waangalie performance ya wachezaji. Ukiperform vibaya mchezaji wa Tanzania, especially mashabiki wa timu hizi mbili hawana uvumilivu, wanakukataa hapa hapa.
Leo tuwasamee.
Hiyo hamna nyinyi.
Tumesikia, tuna imani wetu.
Mtu wapi? Ulijua?
No.
Mwaka huu tulichokifanya tumemwacha Fadilu na bosi wasajili.
Asajili yeye na bosi.
Amchelewe kuwakataa wale.
Wachezaji wakubwa wale.
Wamekuja watu wa maana.
Wewe mtu kama mwalimu unamkataje wakati unaona performance yake?
Unamjua Simba mweusi? Simba mweusi unamjua wewe? Mtu anaitwa Soa, Simba mweusi. Yule Simba mweusi.
Performance yake inajulikana, unamkataje soa?
Wewe, Yanga tufunge sisi.
Bana, hawa wameahidi kwamba leo watakaza roho au sio lolote litakalotokea watavumiliana, ila tarehe 16 ndio pale inapokuja kupigwa bomu hapa Taifa na kila mtu ataandika kwenda njia yake. Watu kia
Mimi natokea Mbagala.
atatafuta chaka la Mbagala huyu unavyomuona, na hii nguo itakuwa kama amevaa jiko vile la moto.
Yaani anivungi thubutu.
Huyu bwana kutokea
Mimi natokea Mbagala, wote tunatokea Mbagala.
Mbagala, basi njia moja.
Mimi nakwambia sisi hatuwezi kukimbia. Sisi yaani tumejiamini, tunajiamini na tuna uhakika wa kushinda hii mechi.
Basi
Sasa tarehe 16, yani tarehe 16 mimi nakuelewa.
dada wanatokea ndio wote Mbagala bwana we.
Wote tunatokea Mbagala. Wote.
Kwa hiyo mkimbia mnakimbia pamoja.
Akimbia sasa hivi Yanga ni nyani, akimbii kwake Jangwani.
Kuna kimbiaje hapa?
Hivi kwa mfano mkitokea mkafungwa, yaani kwa mfano sasa. Kwa mfano yani kwa mfano.
Nani? Atufunge nani? Kwa mfano nani atufunge? Mfano wewe unamwekea nani?
Kwa sababu mara mwisho mechi ya Simba na Yanga nilimuona huyu. Vipi hapo?
Hatufungwi. Na ndio maana tutake kwa mkono.
Hii nguo hii kuna mtu anataka kumpa hii. Hii mimi nilikaa naye, tulikaa siti hapa katikati hapo, kiingia hapa katikati nilikaa naye huyu.
Ndio kweli nakumbuka.
Na picha yake nayo huyu.
Sisi hapa, ngoja nikwambie. Sisi hii sio kama tunaongea tunafurahisha tu midomo, kuwafurahisha watu au kujifurahisha sisi wenyewe. Tuna uhakika na tunachokiongea. Tunakwenda kufanya mapinduzi. Tumechoka uteja bro.
Mmechoka.
Tumechoka uteja tilipu, tumechoka uteja.
Mara tano.
Mara tano. Sasa kutufunga sio kama na wao watafunga wao.
Wao wakina nani?
Wao nani?
Wanajiona kina nani?
Kuna nani?
Eti watufunge sisi.
Watufunga funga mpaka mara sita.
Kwa yule Pacome anajiona nani?
Nani? Hakuna mtu pale.
Nani?
Yule Pacome anajiona nani?
Kuna watu bro.
Yule tayari sikurubu zimelegea yule.
Mshabi nakwambia. Sisi hivi tuna watu.
Kwa mfano sasa hizi hamna Pacome, ilikuwa sasa hizi kuna koma.
Yule Mzize anajiona nani yule?
Mzee gani bwana?
Mtoto yule utapunja miguu.
Sasa kufanya maajabu.
Hapo unaongea na mganga wa Mbagala, mganga wa Simba mwenye kuipenda Simba yake na ilinda mchana na usiku.
Kufanya mapinduzi.
Saa hizi nimeshaingia kati naisimamia Simba.
Yule Diarra anajiona nani yule?
Hakuna kitu mle. Mfuko wewe.
Ataona bomu la
Nakwambia, leo nimeangalia mechi ya Malawi.
Pale Mpanzu au kupembeni na mweka nani huyo?
huko ndani huko ataingia nani dogo nani huyo?
Selemani Mwalimu fundi anamaliza.
Kwa mwalimu ataingia.
Sema ni mwalimu fundi.
Huyo anaingia mbele.
Hatumtupi Kibu kule.
Kapteni
Dennis tutaki kocha yeye ndio imependekeza kama Kibineza ataingia sio au kama kawaida za kuja.
Au
ndio maana kocha hajafanya makosa. Akachukua mchezaji mwenye experience kama ya Kibu, kamchukua mchezaji mwenye experience kama ya mwalimu. Ina maana gani? Atakayetoka chuma anaingia chuma. Ina maana kwamba anayetoka binadamu, anaingia naye binadamu. Hatutaki tena maumivu kwamba anatoka huyu anaingia watu mnashika kichwa. Mambo hatutaki.
Piga nazi sisi.
Na ndio maana mwaka huu ameamua kukalia vizuri.
oya. Haya wanangu wa Mbagala, kisha sana mwanangu.
Poa. Haina noma.
Mimi nawatakia mechi njema, furaha njema. Simba nguvu
Moja! I love you Simba!
haya.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka, nilikuwa naonyesha tu kama mfano, lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo, ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.